Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Alikiba na mwanamke wake ambaye yupo naye kwa sasa hivi Baby Sherry Video Vixen huyo ambaye bwana anamkosha Alikiba, anakonga, ameushika moyo wa Alikiba. Alikiba furukuti, haoni wala asikii kwa huyu mtoto. Unaambiwa bwana Alikiba amehonga mpaka IST na yuko mbioni kuhonga huyu mtoto nyumba yenye thamani ya pesa nyingi tu. Unaona bwana, Alikiba ni moja kati ya watu ambao unaambiwa bwana amekamatika kwa huyu, licha ujeuri wake, ujanja ujanja ambao waga anaufanya mjini, lakini kwa huyu mtoto amekamatika. Wanakuambia mtoto ana kiuno kama vile feni mbovu ambayo imezidiwa na umeme, spidi yake si ya kitoto. Unaona bwana, na unaambiwa hicho kiuno sio cha kwenye video tu, mpaka sehemu ambazo hatuwezi tukaziona, kiuno ni feni ya hatari. Ndio maana Alikiba ameshindwa namna ya kumwacha huyu mtoto. Na unaambiwa pia huyu mwanamke yuko na Alikiba hata kabla hajamuoa Amina. Alikiba amemuoa, bado huyu mwanamke akaendelea kuwepo. Alikiba ameachana na mke wake, bado huyu mwanamke yupo na Alikiba. So usije ukashangaa ukaambiwa kwamba bwana Alikiba amemweka ndani Baby Sherry kwa sababu ya mauno. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kutia neno ambapo anasema ameposti video ya huyu Alikiba pamoja na huyo mwanamke na kuja na kusema kwamba Alikiba kakaangu, kuwa muungwana basi, si umpe Amina talaka yake ili naye awe free kama wewe. Binti wa watu anajitahidi kweli kweli kumove on, anahitaji kweli kweli kumove on, kuolewa tena na kuwa na familia yake. Unachokifanya ni unyanyasaji na uhuni wa kiasi fulani. Anasema kwamba alafu hii tabia haikufiti kabisa, yaani umekuwa mshenzi kumzidi hata Diamond Platnumz. Mimi kama dada yako na kuomba uwe mstaarabu tafadhali, malizana na Amina then ndo ufanye haya. Da, mimi kama dada yako nimekubali kuwa deep down in your heart huyu ndo mwanamke unayempenda, na kwenye app niliwaambia mwaka huu mwanzoni kabisa kuwa huyu Baby Sherry ndo mwenye roho ya Alikiba, maana demu hana hata mia. Anasema Kiba maana demu hana hata mia. Kiba anamhudumia mpaka chupi pamoja na vitu vitu, na Kiba kuhudumia demu sio zake kabisa. That means hapa kafa kaoza. Na niliwaambia kabisa Nifa anapoteza tu muda kwa Alikiba, anayependwa ni yule mwenzie. Na niliwaambia kinachomsaidia Nifa ni kwa sababu anatu biashara na vihela vyake mwenyewe, ila on the long run Baby Sherry ndo mwenye roho ya Alikiba. Anasema kwamba na wala sijawa surprised na hili, ila ninachokuomba kuwa muungwana basi na yule dada wa Kikenya uliyemharibia usichana wake for no reason, umemfanya amekuwa single mama bila sababu, basi mwache akatafute kwingine, mpe talaka zake. Anasema na wewe endelea na wadada wako wa mjini. Du, wacha kumdhalilisha Amina, yule ni mama wa watoto wako, sio sawa kabisa unavyomdhalilisha hivi. She doesn't deserve this. Mpe talaka yake akae, eda aolewe tena, sio hiki kifungo nachompa huku wewe ukiendelea kumdhalilisha. Fans wa Alikiba inabidi muambie Alikiba aache huu uhuni. Alikiba hana hapa una prove point ya yule anayefanya media tour kudai kuwa ulimuabuse. Maana hapa unamuabuse Amina. Hebu jiheshimu basi Kiba. Anasema tunakupenda sana, ila huu ushenzi hatuwezi kukubali. Na wewe Baby Sherry, karma inakurudia, itakurudia tu, na unajiachia na mume wa mwanamke mwenzio bila huruma ya yule anayeteseka, ya yule anateseka kiasi gani. Kama unampenda sana, si utoe talaka kule ili akuoe wewe. Anasema kwamba muone akili kisoda tu. Anasema badala uwe na msimamo kuwa utoe talaka kule ndo akuweke public, wewe uko comfortable kabisa kutumika na mume wa mtu. Unaona bwana, anasema see girl Diamond Platnumz, umemuona mwenzio alivyo na testing ya watoto wazuri. Anasema hapo wakizaa mtoto lazima atoke kamdoli. Wewe na kushauri usisubutu kuzaa na king'ang'a, maana yake Zuchu. Yani Mange Kimambi bwana hawezi kumdili Alikiba bila kumtaja Zuchu. Hawezi kudili na Baby Shelly bila kumtaja Zuchu. Hawezi kuandika chochote bila kumtaja Zuchu. So anasema hapo Alikiba akizaa na huyu Baby Shelly mtoto atatoka mzuri kweli kweli, lakini Diamond Platnumz akizaa na Zuchu mtoto ambaye atatoka pale Mungu mwenyewe ndo anajua, kutokana na maneno ya Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba na mimi kama Team Kiba since kitambo namwambia Kiba aache ufala atoe talaka. Huyu akaja akasema kwamba hivi nyie mnafikiria Ali hajatoa talaka kweli? Hii miaka yote angekaa Amina bila talaka. Sema Amina anataka talaka ya serikali, yani ya mahakamani. Sasa Alikiba ndo hataki kozi ya mgao. Akaja akasema hata talaka ya dini unapata mgao. Kwa sababu kwamba Waislamu hakuna talaka aina mbili. Kama Kiba ameshampa talaka na eda imeisha, then she is free hata kuolewa tena, labda awe na target court kwa ajili ya kudai mali. Yakaja akasema na Kiba alihojiwa last month akasema bado hajamwacha Amina. Anasema search YouTube utakuta hiyo interview. Kwa sababu kwamba ndicho anachokihitaji. Hivi wewe unaamini kabisa talaka hajapewa? Sema demo anampenda Ali. Yakaja akasema kwamba anafanya vile kustiri media zisiingilie maisha yake binafsi. Anasema kwamba mwenyewe Amina si alisema kabisa kuwa Ali anailinda brand yake. Yakaja akasema hajatoa kwa sheria ya dini yetu Waislamu, talaka ni talaka tu. Angekuwa katoa yule asingedai talaka, angekuwa saizi ashamaliza eda yake na kitambo tu anafanya yake kwa uhuru kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.